Imefanya wanakula tu sukuma wiki hapo kwa nyumba kila siku. Sasa mama kasirike, baba kasirike, it means one time kutoka kwa bunge mpaka kwa nyumba yako. Ukipata kama baba amepigia Ruto kura, mwambie we mwanaume utaki future mzuri, we enda utafute watu kama Kidi Songa Songa, wale wanasema one term. Mr. Speaker, nasema hivi bado niko tu hapa kwa one term. Wanasikia wengine wanasema one term bado iko na tuko strong. Nataka kumwambia watu hivi, si lazima tukue watu wengi, because watu wengi tukikuwa hapa hapa tu mahali naongea hapa, watu wengi kazi ni ngumu hapo. Mtu atakuja na mind yake na as long as tutakosana. Wacha tupatane huko mbele. Watu watoto amkaeni wengi huko, lakini 2020 jua bado tumebaki na one year. One year tukibaki naye, ndugu yangu, hapo ndiye mlima. Umejua hii one term nimemaliza naye tena one year. Sasa hii watu wanafaa hata wanifanyie celebration hapa because hii one term tumesukuma. The whole of 2025 ni one term. Sasa nimebaki tu na 2 weeks. Nimalize. Sasa 2026 hapo najua hii watu wa two term akina Kinywele Sauce watakuja tu pekee because wataona sasa penalty iko na tukiscore Ruto anaenda nyumbani. Huyu jamaa anaenda nyumbani. Sasa hapo nimemaliza naye. Wacha niingie gavana Nairobi. Mr. Speaker, naona watu wanaongea sana. Wengine wanakuja wanasema James Gakuya. Wengine wanasema huyu Agnes Kagure. Wengine pia wanakuja na Moses Kuria. Wengine pia wanakuja na Ladwa. Umejua mwanaume hata dem kama wewe ni msupu. Kuna wanaume wanakuja mpaka ule anakuja tuna nguo moja. Bali yeye pia anataka tu mwambie sasa tuma fare. Mali yake yani amekutumia 50 bob na anapiga simu mara 10. Hiyo ndio akina James Gakuya. Sasa Mr. Speaker, mtu alitoka hapa anasema Gakuya anaweza kuwa governor ya Nairobi. What is the role of MP? Anafanyanga oversight hapo kweli kusema tu kweli? Kusema tu kweli, nani ameshaona Gakuya akiongea?
Hata hajawahi leta mswada ya
Wacha tu Ken huyu jamaa tuongee juu yake leo hii. Unataka tujue watu one by one. Sasa hivi vile umekaa hapo 20 saa hii Gakuya saa hii 2017 hata 2027 atapata sasa kuna 15 years. Wewe toa 15 years kwa mwaka yako utabaki na ngapi? Mtu kama mimi naenda nikibaki na nabaki na 15 years. It means huyu jamaa alianza kuingia parliament kama niko na 15 years na hajawahi ongea.
Yeye ni bubu.
Hajawahi ongea kwani? Na hata huyo mtu ukimpigia kura aende aombe huko, aende huko US kuomba usaidizi, ataongea Kikuyu? Kwani kuna mzungu anasikia Kikuyu? Hakuna. Huyo jamaa anaenda nyumbani. Second that, huyo jamaa alikuwa land grabber. Land grabber huyu ni mwizi. Tu tena sasa hivi tunatoa mwizi, tuweke mwizi tena. Iya wapi? Hapana. Hapana ndugu yangu, huyo anaenda nyumbani. Or else ameendeni huko Dandora mahali chafu huko. Kama unataka kujua huyu jamaa hafanyi kazi, kuna shule nyingine hapa inaitwa Tom Mboya. Nani najua hiyo shule? Tukitoka tulienda game huko. Unaona huko inakaa aje? Tunauliza na kwani MP ni nani hapa? MP ongei kwa parliament, kazi pia fanyi. Alafu wewe nikuulize swali moja. Umepata Gakuya kwa debe. Huyu Gakuya moja tu ndugu yangu. Umepata kwa debe. Debe A ni Gakuya, karatasi A. Ya B ni huyu mama anaitwa aje? Gakure. Alafu upate B ni Gakure, upate C ni Sakaja. Alafu D unapata kijana Ansa Momanda Wei, daktari, lawyer.
Maandamano.
Huyo mtu anakupigania. Hata we mwenyewe bibi akikuacha na una lawyer, ndiye Babu Owino atakusaidia bure.
Bibi arudi.
Bibi arudi because babu anajali maisha yako. Unaona? Wengine wanasema ati maandamano iko kwa katiba. Umejua hujui hata vile Kenya ilipata independent. Maandamano ilikuwa hapo, unasema maandamano. Na hata wewe unafanya maandamano kwa nyumba yako ukinyima bwana yako. Hati maandamano. Na hiyo bila hiyo maandamano kuna vitu zingine wewe siona. Sasa upite tu babu. Upite tu babu. Yaani wewe Gakuya, ukwe Kagure, Sakaja, alafu kwa watu wote. Hati wewe unasema mimi wacha nipigie Gakuya, haki kichwa yako imeruka kusema tu kweli. Utaki changes. This time round, wacha nikimaliza sema hivi. Wanasemanga ukabila.
Semanga this time round watu kutoka mlima tunasema na nyinyi one term. Walikuwa nasema ati babu ni mzuri, wanasemanga hivi, kweli ama si kweli? Babu ako kwa debe. Babu ako kwa debe. Tunataka kujua kweli kama kuna ukabila. Babu ako kwa debe. Na tumetoa ule Jaluo amesoma. Usikuje useme babu hajasoma, amesoma. Na kama ukiona hajasoma, leta mtihani na yeye na Gakuye watu wawili. Leta mtihani leo hii, leo hii. Yeye na Gakuye. Ai, niko na hakika Gakuye ukipea na babu kila kitu. Hii mambo ya kitanda ni sijui, lakini kulingana na weight ya babu, babu bado ako sawa because yako na miana. Mwanaume kamili anafaa kuwa na 70 kama ikienda sana. Sasa Gakuye, ndugu yangu, hata uchukue nini, babu ako smart hapo. Ako smart. Hata ulete mtihani vile wanasema. Hata hiyo babu leteni mtihani, hata ile ya class 7. Chukua ya Gakuye, Gakuye pea ya class 7 na babu pea ya form 4. Na mwalimu anafanya marking baada ya kwetu moja. Ama chukua ya Gakuye ikiwe na ABCD na ya babu ikiwe tu plain. Nani atachapa mwenzake? Ama uweke babu ndani ya jela 1 year na Gakuye asome 1 year na babu atoke jela na akuje. Mtu kama huyo genius, Yesu anamtamani. Alafu anataka kunyima kwa yawe ya kweli yangu. Hata mbinguni hautaona. Nasema hivi, watu wa Nairobi, Mungu ameona maombi. Mungu ameona umeteseka sana. Mr. Speaker, hapa nini? Ukiangalia vile Nairobi inakaa, nasema hivi, nanyenyekea mbele yenu. Naomba wamama, hao wanaume stress sana, wamama chukueni kura. Lakini ukifika pale kwa debe, huyo babu unasikianga anakuanga kijana amenyoa chini hivi kama hii yangu, na ni kijana brown kuliko kila mtu hapo. Ukiona ule kijana brown handsome, iwekea tiki hapo ta na urudi kae kwa nyumba yako. Kura tutalinda. Ukweli ama si kweli? Ni ukweli. Makofi kwa hiyo maneno. Ni hivyo. Sawa, babu, babu siku zote. Asante Mr. Speaker.